Rape angels. Akatuma mvua ya moto. Unaangalia hivi juu ni mvua, mvua ya moto ina brrr, mvua ya moto. Hello. Sasa ngoja nikwambie. You know, my grandma aliniambia siku moja, kuna wakati utaishi kwa hii dunia vitu zianze kufanyika ufikirie labda ndo dunia inaisha. Kumbe bado, bado. You know, right now things are happening in this world. Too many strange things. Wachana na hii mambo ya president ana impeach deputy wake na hataki kujua na hataki kujua, that's nothing. Vitu mingi sana zina happen kwa hii dunia mpaka unashanga wa sijui LGBTQZ sijui nini, but sometimes unajiuliza hizi vitu zina happen saa hii, tunafikiria ni kaa dunia inaisha. Kwani the first time zina happen kwa hii dunia? Imagine sio the first time zina happen kwa hii dunia. Hata Biblia, even the Bible itself, the Bible says, yani imagine kuna time world ilikuwa mbaya, ile time ya Sodoma na Gomora, mpaka Mungu mwenyewe, Mungu alituma malaika wake akuje angalie what's happening in Sodom and Gomorrah before I destroy Sodom and Gomorrah. God akatuma malaika wake akamwambia, go check out what's happening at Sodom and Gomorrah, kwa sababu mambo ilikuwa mbaya. Wewe una imagine Mungu ametuma malaika physically, malaika kukuja wakapata sasa kumechemuka sasa, hata watu wenyewe walikuwa wanataka ku imagine binadamu walikuwa wanataka ku rape angels, mpaka angels wakafichwa na nani alificha angels? Ule jamaa bibi yake aligeuka akakuwa chumvi, anaitwa nani? Nimesahau, nitawaandikia hapo hivyo kwa screen. Huyo jamaa alificha angels kwa nyumba yake kwa sababu binadamu walikuwa wanataka ku rape angels. Yaani world ilikuwa mbaya hivyo. Yaani imagine kuna time God alijam akatuma mvua ya moto. Yaani wewe unaangalia hivi juu, unaona juu, unaangalia hivi juu ni mvua, mvua ya moto. Unaangalia hivi juu ni mvua, mvua ya moto ina brrr, mvua ya moto. Noma. So sasa hivi unasema sijui world inaenda kuisha, sijui nini ni hakuna kitu. Sasa hii hakuna kitu. Hakuna kitu tumejionea, bado inakam na ndio itakuwa moto. So wewe ishi tu maisha yako vizuri, enjoy your time while it lasts, na uzidi kumtegemea Mungu na kumshukuru Mungu. Au namna gani? Ama namna gani, my friend? Mi bado niko Mombasa, nataka kutembea kutembea hivi tu polepole mpaka nifike kwa ile kitu. Nataka kutembea ndani ya ocean mpaka nione ocean maji imenifunika. See you when I come back. I'm going over there. Look.